الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أيها الإخوة الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام المباركة أي ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, katika darsa yetu ya nne katika silsila ya darsa ya akhlaq, ya tabia nzuri au ya tabia, bado tuko katika kutafsiri definition ya tabia. Tukasema kwamba tabia huwa suratul batinatu lilinsani wallati yumkinu an tadhhara lilakharina biashkalin mukhtalifa ala jawarihi aldhahirati linnas wa huwa as-sajiyya wad-din wat-tab'. Tabia ni sura, ni kitu kilichokuwa ndani ya mwanadamu na ambacho kinaweza kudhihiri kwa watu wengine kwa aina tofauti kwa kupitia viungo vyake vilivyokuwa dhahir, vilivyokuwa nje. Na tabia ni sajia, ni maumbile, ni utengenezwaji, ni uumbwaji wa mtu alivyoumbwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kwa kuwa tabia ni maumbile Mwenyezi Mungu aliyowaumba watu wake wote duniani, ndiyo maana unapata kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa hadithi aliyoipokea, aliyoinakili Muhammad Rishahari kwenye kitabu chake Mizanul Hikma, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi anaiita tabia nzuri ambazo ameumbwa nazo mwanadamu, anasema hii ni ataa, ni kipawa, ni kipawa. Husnul khuluqi ahadul ataaini, tabia nzuri ni moja katika vipawa viwili alivyompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mja wake. Kwa hivyo wewe kuna vitu viwili Mungu alivyokupa, vitu viwili Mungu alivyokuumba navyo. Miongoni mwa hivyo Mungu alivyokuumba navyo na akakupa ni alkhuluq, ni tabia nzuri, ni kuishi vizuri na